Tuanze na kaunti ya Bungoma, mtazamaji, ambako hatua ya haraka ya maafisa wa polisi mjini Bungoma iliweza kumwokoa daktari mmoja kushambuliwa na umati mkubwa wa watu uliokuwa na ghadhabu kufuatia kufariki kwa msichana wa darasa la 8 katika shule moja wakati alipokuwa akiavyaa ama akitoa mimba yake katika zahanati ya afya ya daktari huyo. Inadaiwa daktari huyo ana mazoea ya kuwasaidia wanawake kuavyaa mimba sehemu hiyo. Robert Wanyonyi na taarifa zaidi.
Hatua ya haraka ya maafisa wa polisi ilizima ghasia mjini Bungoma wakati raia waliokuwa na hamaki walipojaribu kuchoma kituo kimoja cha afya kufuatia kifo cha mwanafunzi wa darasa la 8 alipokuwa anasaidiwa kuavya mimba. Mwanafunzi huyo anasemekana kuwasili katika kituo hicho mapema asubuhi akiandamana na mamake mzazi kwa minajili ya kutekeleza shughuli hiyo kwa njia ya siri bila kumfahamisha babake, lakini shughuli hiyo ikamwendea mrama daktari aliyehusika.
Kuna venye madha alikuwa amekuja hapa kupeleka la kuleta mtoi wake abortion, na mtoto mwenyewe ukiangalia umri wake ni udogo sana.
So the community is demanding hiyo hospitali ifungwe na isiendelee.
Kufuatia madai ya raia ni kuwa kituo hiki kimefahamika kwa sifa mbaya ya shughuli za uavyaji mimba na wanafunzi wa shule za msingi na vyuo wakiwa wahusika wakuu, madai ambayo yalipingwa vikali na msimamizi wake Daktari Joe Owola ambaye alichukuliwa mzima mzima na maafisa wa polisi kabla ya kuongea na KTN.
Sio mara yake ya kwanza. Huyu mtu amewahi fanya vitu kama hii, hata amewahi fungwa 20 years on imprisonment na akatolewa na appeal.
Pili, daktari atafutwe, na mara hii tafadhali tunaomba serikali iwe mara ya mwisho, kwa sababu imezidi na tumechoka.
Mapema mwaka huu kituo hicho pia kiligonga vichwa vya habari pale mwanafunzi wa kidato cha kwanza alipotoa mimba iliyomuhusisha mwakilishi wa wodi eneo bunge la Bumula.
Ni mara kadhaa na tutaki hospitali hapa.
Ile ya kwanza ilitolewa mimba na county rep MCA, akatoa mimba, mtoto akashtakiwa. Sasa huyu mama amekuja kulete, amekufa.
Visa vya madaktari kuavya mimba vimekithiri sana katika maeneo kadha kote nchini, huku madaktari wakisema kwamba lao ni kuwasaidia wahusika kuendelea na maisha, haswa baada ya kutokuwa tayari kwa shughuli ya uzazi. Lakini wakati madhara ya kudumu ya kiafya yanapotokea, je, wa kulaumiwa ni nani? Robert Wanyonyi, KTN Leo.